Dada, ndiyo bwana. Dada, duniani kuna watu wana roho ngumu sana. Mtu anakupa maharage lakini hajui choo anakupatieje.
Kwa hiyo umetokea wapi?
Mimi nimetokea nyumbani, unaona. Baada ya kutokea nyumbani nikaona ngoja nipitie kwa mama ntilie.
Kwa nini unaingia nyumba za watu bila hodi?
Mavi anaodi.
Yaani wewe usinitanie. Ina maana huko ulipotoka kote umeona hapa ndo pakuja kujisaidia.
Ndio maana nasema binadamu ana mavi lakini hachezi rastikadi, unanielewa? Kwa hiyo mimi nikaona nije kujistiri.
Ehe. Kwa hiyo umebanwa na mavi. Kwa hiyo unatakaje?
Ehe, maji ningi toileti. Jamani wi. Tumbo siambiwe.
Ngoja nikakuchukulie maji.
Asante, utabarikiwa. Asante Bwana, wewe ni Mwokozi.
Na nyumba kama anaishi kuku. Ni hapo kweli? Odi. Odi.
Karibu.
Sijaribu, nimekuja kurekebisha hapa. Ehe. Wewe ni nani jina lako?
Sema shida yako.
Mimi sio maskini nije hapa kubembeleza kitu. Mimi ni mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Mke wa afande.
Wewe ndo mke wa afande eh?
Eh.
Ehe, nilikuwa namtaka huyo huyo afande huyo.
Ah.
Huyo huyo Kishtobe huyo ndio nilikuwa namtaka. Mwite. Watu wanakuja mtaani hapa wanajichukulia tu majukumu juu juu.
Mume wangu.
Mwite huyo afande tuone. Akutane na serikali ya kwanza, ngazi ya kwanza kabisa inaanzia serikali ni mjumbe.
Mume wangu.
Unakuja hapa mtaani watu tuko vizuri tunaishi, unaanza kuwekea watu na nini kwa nini.
Habari yako?
Sasa
Ni utaratibu gani wa kwenda kwa watu ukaanza kupiga hip hop ukapiga rap?
na ni utaratibu gani wa kuingia katika mtaa wa mtu bila kutoa taarifa kwa mjumbe?
Ah, wewe ndo mjumbe?
Yes, I am mjumbe.
Ah, okay. Mama watoto.
Be mume wangu.
Hebu nisaidie hiyo radio call.
Sasa redio yani nataka tusikize mpira?
Ah, tutatambuana.
Eh?
Najua wewe ni serikali na mimi serikali.
Ndiyo.
Hivi serikali kwa serikali wakikutana unapata kitu gani?
Sawa. Mimi kuja kwangu hapa nataka nikutambue katika registration zangu kwa watu ambao wanaambia. Sasa unaagiza redio nataka tusikilize mpira?
Ah, samahani kidogo. Samahani. Over. Ah, nimefika mtaa wa Zambi. Sasa nichukua ninaanza nacho mwanza ni kudiri na papa wadogo wadogo, lakini leo kidogo nimefanikiwa kukutana na papa lenyewe, papa kubwa hili. Na maanisha kwamba nikutana na mjumbe huyu ndo namba moja. Papa kubwa kubwa hii. Ehe.
Hapa ndo pata.
Na kila nikimwangalia ni mmoja hapo katika watu ambao wanaonekana hata uvaaji, muonekano, midomo ndefu ndefu, ni mtu ambaye anaonekana anavuta bangi. Kama ni mapanyarodi basi ni ile panyarodi kubwa kubwa ile ambayo ndo linatangulia.
Mama urongo.
Yaani kimuonekano huyu ndiye atakuwa muuzaji. Naongea naye lakini nanuka bangi. Sasa ninachokiomba ehe. Ngoja. Ninachokiomba naomba mnipe fursa au mniruhusu nyinyi makao makuu, kila nyumba nipandikize bomu, likae bomu tena ikiwezekana nianze kwa huyu mjumbe sababu hakufai mheshimiwa. Vibaka hakutosha.
Hawana urafiki kabisa.
Ah, ikiwezekana nikamalize sababu mtaa kana majanga na huyu ndio kiongozi. Lengo langu ni kupiga mabomu sababu kuna wahuni, kuna mchakato, mtaa umechafuka. Yaani kikweli si salama. Na ambaye anasababisha mtaa kutokuwa salama ni huyu. Ana kigimbi, anaonekana huyu anakaba huyu.
Naache bana. Askari gani huo unoko? Wa mnoko tu. Maisha gani?
Mkabaji huyu. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba ushirikiano, na hapo huyu na gani kwa muda wote nimalize. Kwa hiyo nipe kwanza nikabasafishe. Asante sana. Over.
Sikia.
Tuma nuclear. Asante sana. Kiongozi.
Sasa kuna haja gani ya kuzungumza mabomu wakati sisi ni binadamu?
Sasa wewe si ndio mjumbe?
Nani mjumbe?
Sababu kitaratibu mtaa jinsi ulivyo na maeneo jinsi yalivyo, na wewe ndo kiongozi.
Ndio.
Sababu si umeniambia serikali inaanza na mjumbe. Sasa serikali yako
Mimi hapa ni Arosto mpika pilau maarufu. Ujumbe wamenipa tu wenyewe, majirani wamesema bwana kuwa mjumbe, nikawa mjumbe. Na tunafuatilia fuatilia vikesi vidogo vidogo. Alafu leo ulivyokuja hivi nikasema afadhali, kwa sababu nilikuwa napiga magoti naomba kila siku.
Sasa wewe ndo kuanza na wewe. Suna Arosto.
Sisi hapa inabidi tuelewane. Unajua sisi wote ni serikali.
Kasemaje huyu?
Arosto mpika pilau.
Mwanzo sikasema yeye ndo mjumbe.
Kasema mjumbe tena, mume wangu naomba umkamate, maana akaja hapa kaninyambua nyambua.
Urongo jamani.
Umemsalimia mke wa kamanda?
Sasa ni mnyambua huyu amekuwa kuku jamani, boila.
Sasa sikiliza. Umemsalimia kwanza. Unajua kisheria mke wa kamanda nani kamanda? Umemsalimia?
Kanisa la kumsalimia alina shida za saizi dadangu.
Nisalimie vizuri.
Salamu gani unamsalimia mke wa kamanda, unamsalimia hivyo?
Na mimi kamanda.
Kama nasalimia za saizi dada.
Mpe heshima yake.
Salama.
Kwata kidogo.
Hapa nafikiri sawa.
Sasa sikiza ndio tuweke hivi. Nitakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Kwamba utambue kwamba kuanzia sasa yupo kamanda maana anaitwa Kamanda Kao. Kwa hiyo mimi nimetumwa kimahalu makao makuu nije kusafisha hapo mtaa wa Zambi.
Sawa.
Ushanielewa?
Sawa sawa.
Ni hapa nimefungua kituo ambacho kinaitwa kituo cha kati. Yaani mtu yote nikimkamata anaingia ndani. Wewe ndio utakuwa mfano. Mama, naomba pingu zile. Nicheze naye kwanza huyo.
Sikiliza kwanza. Unajua mimi sawa ndio nipo katika sekta yangu. Lakini haya mambo ambayo unazungumza kweli yapo. Unafikiri bwana afande? Yapo na mambo yanaendelea. Lakini kila siku nilikuwa napiga goti naomba niletewe msaidizi.
Aha.
Ambaye tunaweza tukasaidiana saidiana. Kweli mimi napambana, lakini peke yangu vile vile haitoshi. Kwa sababu ananichukulia tu mimi mjumbe, sina mshahara na nini, kuna zile taharuki zile za kudharauliana na nini, umeona bwana?
Ah.
Lakini kama imekuja Gwanda.
Mimi ni kamanda. Ukisema kamanda ndio mimi.
Kamanda. Sasa naomba ushirikiano wako.
Basi hapo tunaenda sawa. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Utanipa idadi ya nyumba, alafu kila unajua mimi sina mshahara. Umeshanielewa?
Ndio.
Ukikusanya mfano shilingi 1000 kwa kila nyumba, leta 800 baki na 200. Sio, unanielewa?
Sawa.
Alafu unipe ule taratibu wa vijana wa kuwa ngapi? Yaani kila siku ya Mungu, kila nyumba kusanya 1000 moja. Mfanya biashara 10,000, muuza karanga 20,000, sababu kapata karanga sehemu nyingine.
Yaani kwa kila tatizo linatokea wewe nikuletee 800 kama ushuru.
Ehe. Ehe. Kama ushuru.
Haya kiraka.
10,000 na 8,000.
Kiraka. Sawa sawa. Haina noma.
Sio kama tunielewa?
Nimeshakuelewa.
Ehe.
Nimeshakuelewa baba.
Milioni ni 800,000.
Haya sawa.
Twende sawa katika mazingira kama hayo.
Sawa. Sawa.
Alafu kitu kingine, wewe umeoa?
Mimi. Mimi am married. Single boy.
I'm married.
Single boy, yeah.
Ah, single. Hujaoa, utakuwa na mchumba sasa.
Nimeoa.
Umeoa?
Si single boy.
Aha.
Kiingereza hujui baba?
Sasa sikiliza sema elimu zinatofautiana.
Ndio.
Sasa kesho huyu ana safari kidogo, naomba kesho uniletee mkeo naye nimpe majukumu kama ya kwako.
Au ana safari.
Usije naye, kuna mara naenda.
Safari si anya tu.
Matekelezo muhimu sana. Sina masia katika hili. Mbaya kweli.
Hivi mume wangu, nilikuwa naomba kama inawezekana, lakini kwamba hivi viti sasa hivi vimeshachoka, kwa naomba tubadilishe.
Nafikiri hilo halina shida. Kila kitu kinakwenda kwa muda. Kwa hiyo tukipe muda, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, lakini ulikuwa kama ushauri tu.
Ushauri wako sijaukataa, nimeupokea. Kwa tukipe muda, nitafanyia kazi hiyo kitu.
Hivi Aisha sasa nimtuma maji? Aisha!
Babe.
Mbona maji ulete? Kuna kitu nimekumbuka mume wangu.
Kitu gani?
Kuna maswali Aisha ananiuliza toka jana, leo asubuhi pia akaniuliza kuhusu yule afande. Hivi yule afande unafahamiana naye?
Maswali gani? Mke wangu, maswala ya afande wewe yanakuhusu nini?
Mimi lazima nijue kwa sababu mimi ni mkeo.
Ufahamu kitu gani? Wewe uli, wewe uvai, hautoki out. Unauliza maswala ya afande yanakuhusu nini wewe?
Kazi yako wewe ni kuniangalia mimi, na mimi nafanya nini, mimi nakula nini, lakini sio kuangalia mambo mengine yanayohusiana na mimi, ni privacy. Hizi ni deal zangu mimi, sio wewe.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Nimeongea hivyo kwa faida yetu mimi na wewe. Mimi napaswa kujua unafanya.
No, sio kwa faida yetu mimi na wewe, faida yangu mimi. Nasema tena na narudia tena. Kinachomuhusu yule askari ni mimi na yeye, sio wewe. Hizi ni deal zangu mimi. Wewe unakuja hapa unaomba hela. Wewe unajua hela mimi natoa wapi? Unajua mimi ninakotoa hela?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini napaswa kujua.
Sio unanielewa. Katika hili lazima uwe na adabu na mipaka. Elewa, wewe ni mke wangu, una mipaka yako. Deal zangu mimi zina mipaka yake kwako. Hujawahi kunisikia mimi nakuja ninazungumzia deal zangu mbele yako? Ko respect it.
Samahani mume wangu kama nimekosea, lakini nina haki ya kuuliza nikiwa kama mke wako.
No, hilo ndio jibu la mwanzo. Samahani mume wangu, na hapo ndio mwisho. Sitaki kuisikia tena imada.
Bonge bonge yule bonge mkubwa huyo.
Au mmekosea mlango?
Hapa hapa. Hapa hapa ndo kwa mshua.
Kamanda Tembo.
Nini shida?
Yaani hiyo ngada imekata.
Kazi imeisha.
Tupe ngada tukauze.
Subirini.
Tufanyayo mazigidigidi fidi, zigidigidi widi. Tukape ila ya ngada, afu sasa hivi nataka tukauze na mochwali.
Kampuni inakuwa, ofisi kubwa, ofisi kubwa.
Pata oda ya mochwali.
Unaelewa.
Oya, kausha kwa. Nisikizeni kwa makini. Huu mzigo nahitaji mumpeleke Msongola, mpeleke Kinondoni, mpeleke Ilala, mpeleke Temeke.
Sawa.
Tunaelewana vizuri?
Haina kwele.
Kwa msisitizo, sitaki kuona mnakuja nyumbani kwangu tena, hata mzigo ukiisha.
Haina kwele. Wewe unafanyaje? Na leo nilikuwa nataka nikutumie kama kawaida kwenye ile simu.
Mfanye hivyo, sawa?
Sawa sawa mkuu.
Mgawanye maeneo yote.
Sasa hiki umenipa mimi mwenyewe.
Mgawanye kama
Pasu pasu. Jamaa mimi nampa.
Ni masikitiko makubwa sana. Sikutegemea kwamba siku moja kunaweza kukawa na majonzi katika moyo wangu. Wenyewe anakuambia mdudu ameingiaje kwenye kokwa la embe? Au kuna kitabu kimeandikwa, kuna peji inasema nani atamfunga paka kengele? Ndicho kitu ambacho kinatutokea sasa hivi. Bwana Shetani aka Jeshi, niamuru niingie kwenye nguruwe ware. Sasa utaingia kwenye nguruwe baba. Kiukweli nimefuatilia kwa yule askari ambaye ameingia hapa mtaani kwetu katika kijiji hiki cha Zambi, mtaa huu wa Zambi, mji huu wa Zambi. Yule bwana sio askari wa kawaida kawaida, ni askari reality ambaye mwenye mafunzo yake, kwa sababu nimeenda nikazungumza naye, lakini wakati nazungumza naye kuna viashiria vikawa vinanionyesha kwamba yule ni import kutoka import Interpol, makao makuu ya Saddam Hussein kwa Itra wanapokuwaga makomando Cuba. Amepitishwa moja kwa moja kuja kudhibiti huu mtaa.
Unataka kutuambia nini? Wajua umetuita hapa, kuna kitu unataka kutuambia. Mbona msifia sifia mtu mmoja?
Bwana Shetani, kitu ambacho nataka niwaambie, lazima tutumie mbinu za kumconvince ili tuwe naye karibu.
Mjumbe.
Unajua hata nyani ukicheka naye utavuna mabua. Sasa tunataka na sisi tucheke naye ili avune mabua, asipeleke taarifa zetu rasmi. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kitumike, bwana kamanda hapa Kibonge, ni njerete.
Pesa.
Pesa itumike.
Mjumbe, mwangu nanuma sana kuona mjumbe ambaye ni mwoga kama wewe.
Mimi mwoga.
Wewe ni mwoga ndio.
Mimi mwoga wakati nawatetea jamani.
Sisi tuwe pesa kwa ajili ya maneno tu. Angalia jinsi tunapopata pesa kwa shida. Tunakaba, tunaua, tunabaka sisi kupata pesa. Kwa nini tunakuwa na mjumbe ambaye hajitambui? Kwa nini unakuwa mwoga? Tunachotaka ni kujua tufanye nini juu ya huyo mtu. Tumtafune? Tufanye nini?
Bwana mjumbe, wewe tumekuwa tukifanya biashara kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Nisema wewe mstaarabu sana.
Na tumekuwa tukitumia mbinu za namna nyingi sana kufanikisha ya mambo yanakwenda.
Mstaarabu.
Sawa sawa. Na mimi mjumbe nakuamini kwa sababu wewe una mbinu kama za Jackie Chan, kama za Police Story vile.
Yeah.
Double impact.
Exactly.
Yeah. Sasa mimi nafikiri kitu kimoja kwamba huyu ni askari mmoja, hawezi kupambana na watu wengi.
Ndio.
Njia za kupambana ziko nyingi. Tuangalie njia ambayo inaweza ikatufikisha. Kama ana mabomu, sisi tunakuwa na mabomu ya nuclear.
Baba wewe, yalilipukaga Gongo la Mboto, yamelipuka Gongo la Mboto, watu wengine wamefikia Kibaha huko. Ya mwingine wamefikia mpaka posta huko mjini. Sasa usicheze na mabomu. Kayataja.
Unasema kweli wewe?
Nakwambia kayataja kabisa mabomu. Inaonekana yule sio askari wa ni komando.
Mjumbe, mbona msifu sana? Kwa nini unamsifu? Vitabu vyote ninazungumzia mimi, Injili, Torati. Hebu nisome kwenye Torati.
Oh,
Shetani aliyeshindikana ndo mimi.
calm down.
Niruhusu nikachukue nafsi yake, ndo nachokitaka.
Pepo toka.
Karo ndo nani? Haina haja kwenda kukusikiza mtu kama wewe, mwoga usiojua mamlaka. Twende zetu.
Kuwa makini. Na wewe kuwa nani? Faida. Wakati mwingine ujue majina yanaharibu. Kweli mimi nakwambia, uje kijana shabadilika kabisa. Yaani ushetani anajichukulia kama kweli sasa shetani. Huyu mwingine anamfanya kama mdondo.
Mwana anapotembea yule pale kama anadondoka sasa hivi, ingekuwa fisi nyuma nyuma anamfuatilia mpaka mwisho.
Mjumbe, mimi moyo wangu unawaka moto. Unawaka, umechemka, unajua umechemka, yaani umetokota, sasa unawaka moto.
Biashara yako ukiipenda, biashara yako ukiipenda na ukiizingatia katika masuala ya unajua, toa hela upate hela.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama tungemwacha angekupiga hata kichwa. Ndio maana mimi nikanyamaza.
Hebu tuzungumze vitu vya msingi.
Sawa.
Sawa bwana. Lengo langu na mazumuni makubwa ni kutaka kutengeneza biashara yetu iendelee, kitambi kisiporomoke.
Ikae sawa sawa.
Watu wakaanza kutucheka tena hapa mtaani.
Ndio.
Umeona bwana? Tutumieni hela. Tutoe hela, tutoe hela.
Pesa. Pesa.
Yule bwana nimezungumza naye anaonekana kabisa na ulimi wa mbwa. Hivi. Anatamani naye apate hela.
Sasa bwana mjumbe.
Sasa mimi nimetumia akili. Unajua nimetumia akili.
Mimi nafahamu hilo.
Nimemchota. Nimemchota nikamwaga, nikamchota, nikamwaga, nikamwaga akajaa.
Amekuwa kama vile katika ile picha ya Police Story. Umeona? Yale mabomu ya kuwaka moto, unampiga mtu mabomu huko anajikuna huko, Jackie Chan alikuwa na ngwe. Umeona? Sasa ndo kama hivi. Sasa yule pale cha kufanya, nenda kamtekenye, tuangalie tunafanya, tunakutanaje? Kama tunapenyeza hiyo rupia hiyo, tupenyeze rupia. Pesa ziendelee. Kesi imekwisha.
Tukimpenyeza rupia haina shida. Tukipata hela. Mambo ndo unajua toa hela upate hela.
Ndio.
Hicho ndio kikubwa ambacho kinaangaliwa katika maisha.
Basi tunatoa hela.
Bana, hapa ndo penyewe sasa.
Sawa sawa.
Mheshimiwa.
Nani?
Mjumbe hapa. Mwenye nyumba 10 zake. Shemeji. Umeni surprise kidogo. Ayu. Kumbe shemeji una vidredi.
Sio kazi yako, sema shida yako.
Shemeji, habari?
Salama.
Shemeji una virasta.
Mambo?
Oh.
Vilasta.
Tuko tuna shida na kamanda. Afande yupo? Basi nilikuwa tunataka tuzungumze naye. Na virasta vile pale kama vimbulungo vya mavi ya mbuzi.
Anajifanya naye kaenda depo. Ana lolote.
Kuna kipindi nilikujaga hapa kana pete naye nimpige saluti nikashanga.
Kama kaenda depo.
Jamani. Hapa jisikie huru tuko nyuma.
Hello.
Kamanda huyo. Marafiki.
Ama kwa makuu. Jana nimefanya kazi moja, imeenda vizuri. Nimempiga mtu bomu ametoka macho tu, ametoka kama gorori. Hata kuna mwingine alikuwa anaita ubishi ametoka ugoko. Si unajua zile pingili za ugoko zile. Sasa zile zimetoka. Kazi inaenda vizuri na leo jioni kuna tukio moja muhimu mtasikia. Nalimaliza leo. Over over. Asante sana.
Marafiki, tutazungumza kirafiki.
Habari yenu?
Salama baba.
Salama.
Ndio utaratibu gani? Hebu shuka sasa.
Salama afande.
Piga chini.
Shuka bwana.
Na
Shuka tu.
Aha.
Ndio bwana.
Hili ndo pande la baba hili. Nikimbie hili.
mimi
Huyu ndo nilikuwa namtafuta. Safi sana mjumbe.
na mimi
Umefanya wewe.
Njoo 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 njoo.
Wewe usinitafutie cheo. Usinitafutie cheo. Mimi nakimbia kama digidigi. Usiona siku uliniacha mbio lakini leo safi sana mjumbe. Safi sana. Naomba kipitisha huko kibaba hichi nikionyesha kwamba mimi ni nani.
Sasa
Kipitisha huko nifanye ndogo. Nisikilize mjumbe. Katika shughuli ambayo nilikuwa naifanya ilikuwa inanisumbua hichi kibaba ndo kinamiliki vibaka. Ushanielewa?
mimi kweli huyu ni papa katika wale mangulu wakubwa kabisa ambao wanajishughulisha na biashara ya mihadarati kiujumla, usambazaji na ugawaji na utumiaji.
Sasa sasa
Huyu ni mmojawapo katika mtaa wetu.
mwenyewe mgeni.
umeniahidi kwamba kazi utaifanya hichi. Huyu ndo mwenye vijiwe. Huyu ndo muuza gongo. Huyu ndo anasababisha vijana wanalewa, vijana wamenyoa kiuni. Huyu ndo mwenye vijiwe kila kitu. Kwa hiyo mimi lengo langu mtaa wa Zambia watu waishi vizuri. Si ndio maana? Nifanyeje sasa? Zaidi ya kumpiga ndonga.
Sawa sawa. Lakini kumleta kwangu mimi hapa nasimamia katika msemo wako mmoja kwamba kuna 8% 2%.
Ana ipo.
Ndio tuishi katika mfumo.
Safi sana kazi.
Hilo ndio lengo langu.
Safi sana, safi sana.
Unajua tutafanya ndio baadaye tunavyo, lakini bado tunabaki kwa binadamu.
Hicho.
Tunahitaji kuishi.
Safi sana.
Tunaishi kwa mfumo gani? Ndio maana nikajaribu kuuvuta mgodi kidogo karibu ili tuzungumze huko nyumbani, sio kwenye ngazi zetu.
Ah, safi sana. Sasa hapo. Kwa unataka uniambia kwamba hiyo umekuja nayo?
Hata kwa full. Yaani hapa kama tumekuja kuchukua mwali.
Ah, ilete. Ilete.
Yaani unajua kwa sababu mjumbe umezungumza kitu na afande kasikia kwamba mimi nitakuwa yeye awe ngao au Stefano. Sawa, mimi ngoja nikakojoe kwanza.
Ah, naiomba hiyo asilimia tafadhali.
Alafu nije. Sasa hivi.
Bwana msianze kuleta mambo yenu hapo.
Meza kuu huku, wewe unataka kwenda huko. Tushakubaliana tayari. Tufanye mipango hapa tu. Tufanye mipango hapa tumalize na hiyo hela. Na hela tu kila kitu kinaenda sawa.
Mama toto.
Shingapi?
Weka maji mboga ishakuja.
Fanya hata shilingi 50,000 kama
50 la nyingi yote nyingi afande mchawi hapa.
Mjini mimi.
yote ni 50.
Hiyo ndio sawa. Zuia nyingine naficha kwa huko.
Sasa afande, katika zile asilimia ndizo ambazo tunazosimamia.
Aha.
Yeah. Ndio hivyo ndo jamaa alivyojipanga hivyo yeye mwenyewe.
Mbona kama umemega sana hapo?
Sijamega.
Ah, yani kama umekula kwangu.
Yaani hapa nilichokifanya nimekupa yote kwa sababu wewe ni mara yako ya kwanza, lazima tukukaribishe kidogo na vigelegele.
Ah.
Matarumbeta pop pim pom pim pom pim.
Ah, kwa hiyo hata hujakata hapa.
Mimi sijakata kabisa
Ah, okay.
Anamega leta.
Okay. Sasa
Kwa nini nikukate bwana?
Kumkata afande.
sasa hapa kidogo kama nilikuwa kambale nimekuja nchi kavu.
Naam.
Kama kambale nilikuwa nchi kavu, hapa kidogo mmenimwagia maji kidogo. Yaani nimelainika.
Kwa hiyo hapo afande umemwagiwa maji sasa kambale umelainika uko tayari kwa kuliwa.
Tayari, tayari.
Unasema?
Kuliwa tayari.
Yaani maji yani ndo umelainika, wamesema ndo uko tayari kwa kuliwa, ni kutafunwa.
Nani? Unasemaje?
Umelainika eh?
Naam.
Yaani kwamba tushakupa nani, sikiza kwa si nani tayari kwamba tuko vizuri kuendelea na biashara yetu.
Kwanza muda huu unazungumza, haturuhusi kukenua, kuonesha meno. Kwa sababu tunapoelekea mara mara mnalainika, nani analainika?
Utakufa mkuu.
Nitakuja kumpiga mtu ndonga ya pua irudi ndani.
Haina neno.
Sasa maziara katika hili. Sasa sikiliza. Naagiza kitu kimoja namaliza katika hili. Mimi ndo Kamanda Karo, mzee wa kituo cha kati. Ushanielewa? Huu mtaa wa Zambi ushazidi.
Atamika
Blaza naambia kwanza leo lako nimechukua.
Atamika kamanda.
Lakini nisikie. Tena nisikie. Hakuna kamanda wawili. Hakuna wafalme wawili katika nchi moja. Mimi kamanda peke yangu. Kamanda kutoka wapi wewe?
Ni sekta nyingine.
Sasa ndio jina langu.
Sitaki. Badilisha jina, jita hata nguru, hata panya, paka. Sitaki nisikie jina la kamanda. Kamanda mimi peke yangu. Unanielewa mjumbe? Futa katika daftari lake.
Mjumbe peke yako.
Naagiza maagizo. Kuanzia leo nisione, nisisikie kuna mtu wa aina yote anavuta bangi.
Sasa hii pesa hii
Kuanzia leo nisione kwamba kuna mtu anajihusisha katika shughuli hii. Bila hivyo mjumbe utauza kibanda chako na wewe si mnene utakuwa mwembamba. Nimemaliza.